Yoyo.
Buda, leo umeamulia luku.
Wamama lazima walie ala.
Umetuvalia mpaka Sunday best.
Kwenye
Mama nyumba ya Christmas nini?
Mm.
Mapema sana.
Nani amelala hosi ameumia?
kwenye uliosta hapo hakuna
Umeumiza nani?
Ni kama
mupiga luku, siulize.
Daily. Ama ni leo tu?
You don't see this on TV.
Ama ni juu tumefikisha 100 subscribers mono wa treat.
Sawa. Manze ama subscribers wetu wametubamba kufikisha hiyo, so hiyo ni milestone.
Eh. Ehe. Manze kumaanisha watu 100 wana believe ufala yetu
Mazi.
eh,
na wako hapa
Kuna watu 100 wana believe ufala
Saizi kuna
kutusikiza.
yetu.
plus 3 saa hii, 103 watu wengine.
Na tatu na ziendelee kukam.
eh, nice, very nice.
Mashallah.
Ndo hiyo zikam.
Kabisa.
Hapo sawa, hapo sawa.
Drew hapa.
Steve,
Charles hapa.
Willy?
Ah, uboy acha ambie jina yake vizuri. Sema jina yako vile unasemaga.
sema jina zote mbili.
Venye unaambiaga mademu huko nje.
Willy. Ah, zi.
Mara kuna demu anasema hapana, uboy alisomea group of schools.
So wananijua tu kama Willy. Ah, usichoche.
Sasa kizungu yake, ushaisikia kizungu imesoma. Kizungu yenyewe pia imesoma. Anasemaga my name is Wilson. Wilson mimi niliangalia ina spell ya gwana O lakini anaipiganga ni kama ina O.
Na iko na E.
Mnachocha lakini
E, my name is Wilson.
Ano wale abo O.
Wilson Agalo.
sasa lale.
Shetalale.
Ah, sorry. Usichongoe Seth, usichongoe Seth.
Si ati ni ulimi mzito, hatuwezi.
Hatuwezi fanya hivyo. Hatuwezi Setolale, manze subscribe.
Kwani unaogopa?
Alafu kuna jamaa jo hajajiintroduce.
Ni role model.
Ako hapo nyuma ya Menjos, lakini leo lazima tusikie sauti yake.
Nani? By the way,
Bana,
tunafaa tuingize huyu kijana.
Hapana, umse
bana, lakini nikiingia hapo
umjamani mwagli sana. Akiingia hapa jo atapata subscribers.
Uni
Acha aongele ile side.
Atapunguza nini?
Hata
Atapunguza.
albino mzungu.
alafu hatuna pesa ya kuafford lighting itafanya onekane.
Situache basi atuambie anaitwa nani?
Oh sawa.
mimi naitwa Mlami jo.
Mlami.
Lami Graphics.
Mlami ndo huyo.
Huyo sasa ndio kijana behind the mics na behind the camera.
Behind the camera.
Behind the camera. Hapo nimejipeana.
Rada yako gani jo? Kofiti.
Umejipeana.
Nimejipeana. So leo tunajoiniwa na watu wawili very special kwa hii industry. Tuko na cameraman hapo nyuma pia atakuwa anatujoin, anatusikiza sikiza akichangia anakuwaga na mambo.
Anakuwaga na story mingi.
Unamuona hivyo? And then tuko na kijana wetu hapo hivyo pia ametupigia manyoya hapo.
Guest wa kwanza.
Shukran, shukran.
Hata siwezi taka tumuite guest.
Karibu sana.
Huyu atakuwa na pia sana. Ni venye schedule
Sana sana sana.
Sana.
yake umshikataa itapatikana.
Nitakuwa najaribu ku at least make appearances here and there.
Shukran.
Tuone vile itakuwa, lazima hii shughuli tuipige. Ama vipi?
That's amazing. Yeah.
Eh.
Kabisa.
That's so dope.
Nyi mmekuaje watu wangu?
Mm.
Wiki zenu zimekuaje?
Mazee mi wiki yangu imekuwa fiti.
Mhm.
Nashukuru tu God mazee niko alive, niko healthy.
Mhm.
Lakini imekuwa, si unajua sisi ni watu wa essential services mazee. Nachapa mawa zako pale man.
Mm.
Ukipata ngeo siku moja tu hivyo kupumzika, unaitumia vile inafaa.
Mm.
Na kesho unaraukia.
Kesho nikuraukia mapema mbaya.
Kama si shughuli ungekuwa umedoze sasa ungekuwa umesema mbaya.
Mbaya, mbaya.
Essential services ni plumbing.
Plumbing, wana lay pipe.
Plumber. Ana lay pipe.
Wanasumbua mama.
Ndio hata God amemsikia akisema ati God tunamshukuru God kwa zile za mi nitoe tu kwa hiyo ngori brother.
It has nothing to do with me.
We lay two pipes.
Eh,
Shughuli yako piga peke yako.
But manze, but ni poa, alikuwa fiti.
Overall imekuwa fiti.
Nice, nice. Yangu imekuwa true. Yangu imekuwa awesome. Sijui nimekuwa nikidu nini, lakini nimekuwa nikidu vitu mingi. Kutafuta hao ma clients nini nini.
Kosagi shughuli.
Sikosagi shughuli 1 2.
Nyi ndo wale mnasemaga 1 2 3.
1 2 3 ni God.
Ehe. Nafanya 1 2 3.
Wallahi tena. Kesi. Lakini imekuwa poa pia, mimi nashukuru huyo God.
Mm.
God wa una wangu ni same, unaona?
Ehe, ehe.
eh, form. Kwani kuna wengine ya
Supate anti yangu kwanza hapa aone makandles hapa.
Ay, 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 ay. Akiona hii candle anapiga
eh.
Kesi.
subscription.
Kwanza juzi aliniuliza, Steve, uliniongelelea lakini ulioitaja Mungu ni hiyo ni sawa.
Ay, ay.
Kila mali unaongea taja Mungu.
Bora umetaja Mungu.
Mm.
But ilikuwa awesome sana, nashukuru.
Mhm.
Spend na familia nini.
Mm.
Na pia kuhustle tu.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo. Wiki yako imekuwaje?
Yangu imekuwa fiti.
Mhm.
Kazi tu manze.
Mhm.
Vile umesikia essential services manze, tunachapa works mbaya.
Mhm.
Manze 12 hour shifts si easy but tunapambana tu.
Kuna kitu tu niliona manze iliniumiza, niliona online juzi, sijui kama mliona. Ule jamaa alienda akachukua mtoi wake na ex, akastab ex, alafu Light gari on fire akiwa na mtoi wa 2 years ndani.
Man.
Owe jo.
Uliona hiyo story? Eh, man, very sad.
Hapa Kenya?
Yeah.
Hapa Kenya. Hapa Kenya hata unashindwa what would lead to such.
It's messed up.
Niliona hiyo stuff. I don't think mtoi ana deserve kukua kwa hiyo situation. Inafaa manze, ukikuwa uko na issue zako za familia, toa tu mtoi kwa hiyo story.
Eh, kwa sababu
Hata kama ni zako
Hata kazi za bana.
Zako tutoa.
Hata mama, kwani unataka kukill mama?
Hata si mtoi peke yake, yeah, true.
Wewe tu ujimade kiu honorably kama wa Japan. Na tu piga tu.
Piga ile magoti fulani, sijui wanalocate nini hiyo.
Yeah.
Endeni watch 47 Ronin, na tu plug ma movie, lakini hapo ndo niliona hiyo shit.
Bana. Jikill tu peke yako.
Lakini unasema hiyo honorable ama ile wenye wanaendanga Mount Fuji, wanaendanga kwa kujimada.
Lakini
Si kuna ile mountain fulani hapo, kuna forest, watu wanaenda kwa kujimada.
no.
Apparently sijui wanafungangwa kakamba, sijui ukiingia uvutwe ama
No. Actually hiyo ni there's a forest in Japan. In a suicide forest. Like wase wakifeel wanataka kujimada, wanaenda kwa hiyo forest.
Yeah.
So hiyo forest kama unajua unaweza fika alafu upate a change of heart.
Yeah.
So unakuwaga umefungwa like a rope around your waist.
Yes.
So ukienda ukiona, manze, not today, unaweza follow hiyo rope mpaka pahali
unaifollow back.
Ubak.
umeingilia. Lakini wewe ukiona tu yako imeisha na imeisha, unakata tu hiyo kamba na unajimada tu.
Unajikata.
Wase huko wanajua.
But
Wasema
most of the time ni wase wanaendaga kwa hiyo forest, wanapata a change of heart, wanasema because it's too scary.
Oh.
huyu jamaa fulani ujichocha mwaita anaitagwa Logan Paul.
Logan.
I think ile time alibaniwa alikuwa amefilm msee kama amejimada.
Oh, yeah, niliona.
I think hapo ndo nilijua hiyo story.
Eh, niliona kuna clip alipost YouTube, ndo YouTube yake itekiwe down, I think.
Ali? Alifanya?
Ya akiteka walk sijui wapi, alafu akapata msee amejihang kwa tree.
Ooh.
Na si msee mmoja, I think few wase, So ikafanya channel yake ikabringiwa down juu
Wase kadhaa. But oh, but
Oh shit.
ya
unacheki if mi naona all these things zinakuwa zina boil down to something known as ego. Kwa wanaume tunakuwaga na ego ingine strong. Na as much as people don't talk about it, it's something that it's there and ina affect a lot of things in our society right now. Where unapata wase kama Putin na Russia na Ukraine, hiyo war yote it's all about ego.
Ukraine. Ego. Bro, kwanza umeona the latest developments?
Nani anaweza
Ati wame declare as a law and rule, usiite kama we ni Mrussia, usiseme ati there is a war against Ukraine. Say Russia is having a military operation in
Oh,
In
Ukraine. Manze mpaka ati ukisema ni war unashikwa. Ati unaambiwa we si patriotic, ati umego against the country. Mpaka yani wasee wanasetiana, mabeste wanaseti wasee ati hey bro, nani nimesikia Steve akisema ati Putin ni mbaya, anapiga watu vibaya, ni war, unashikwa.
Waseti hadi actually on the same story kuna msee mwenye aliseti daughter wake nasikia.
What?
Exactly. There's a guy aliseti daughter yake.
Hey, imekuwa mbaya hivyo. But it's like tukae tu kwa hiyo trajectory ya politics.
But
Hata China wako the same, wako hivo. Cause kuna huu Secretary of State wa US anapiga laps zake Asia.
Taiwan.
So lap yake moja ilikuwa ni inafaa kuwa ikue Taiwan. But sasa since China wana own, I think Taiwan ni territory ya China. So wanasema
Wanasemanga allegedly. Yeah,
Yeah, na Taiwan na
ni kama tu vile Russia na
wanasema hivyo.
Russia, Ukraine,
Yeah, na Ukraine
Ukraine,
yeah.
exactly.
same same. So wanasema huo Secretary of State hata asijaribu kukanyaga huko, otherwise akikanyaga huko
Kukanyaga huko.
Atakuwa acknowledge kama state.
itakuwa ni hapana, itakuwa ni war, kwa sababu China hawataki US wakanyage Taiwan, kwa sababu wakikanyaga Taiwan itakuwa ni kuna tu something that's happening with China and US.
Itakuwa war. Yeah.
So now
Trade war.
wakifika Taiwan itakuwa sasa ni kama wamedeclare war.
But si
Ni kwa
Na sasa
alienda.
sababu itakuwa ni kama wana acknowledge Taiwan as an independent state na China hawataki.
yes, na wataki.
But si alienda.
But sasa the thing is pia US hawataki kuonyesha ati tunawaogopa.
Sini, so kuna ka ego
Sasa
Kuna
kako hapo katikati.
kuna ego, yani kila mtu
ego hiyo
Ina drive kila
anataka kuonyesha
Ina drive.
kitu.
Sisi ndo kuse It all boils down to ego, kwa sababu sasa kila mtu akona ego yake, wanataka kuonyeshana, ah, mi by the way hakuna kitu nanishow.
Si ndo kusema. Mimi ndo ngori.
Ego noma.
Kaende kae.
Ego unajua ukiitumia vibaya ni mbaya. Na ukiitumia vizuri ni fiti, kwa sababu it boils down to we kujitambua na we kulive life yako na kujua kucontrol your own situation. Unafaa ujitambue poa, si design una affect those around you.
Yeah.
Hapo ndo sasa ego itakuwa mbaya. Haifai hivyo.
But unacheki swali ingine mi hujiuliza, when does my ama when can my woman or you know my fiance or whatever should know that my ego usipitishe hapa, isifike hapa ama isipitishe hapa? Anafaa kuwa anajuaje hapa ndo limit ya ego yangu kupitishiwa? Because unajua kuna matime mademu wanakuwaga wanakuzidisha kwa life. Unapata mdem anakudharau design ingine, unakaa hivi unajiuliza, huyu mdem anajua jua ana ban my ego design ya noma. Ni when inafaa ikuwe inakuwa ni limit?
For me naweza sema it all boils down to communication. Ukiwa na proper communication lines na mtu wako ama whoever, inaweza kuwa platonic relationships, hata hivi tu.
Hata inaweza kuwa in a
Una get
Yeah.
work area,
work
In a work
work environment.
environment.
environment, okay.
It all boils down to communication. Juu mi feel ukikam unikosee, I'll have to come to you kukuuliza, form hiyo, kwani ni nini ili happen?
What happened?
Una get? Lakini sasa unapata kuna watu hawajisikii, umenikosea, wacha ikae hivyo, hiyo beshte si lazima, una get?
Yeah.
So na ilini happenia a few months ago,
Okay.
and still I think pia hapo ndio ego yangu ime come to play, kwa sababu sasa pia mi sijisikii kumwongelesha juu amenikosea na sitaki
Utaki kuwa the bigger person.
kwa mi, by the way, mi ni mpetty.
Fuck off.
Fuck being the bigger person. I will be the tiniest of them all. Staki kushinda ati tumeambiana, juu ukinikosea kuna hiyo kitu ulitaka kuachieve from that, una get?
Tumeambiana.
At that time.
At that particular point. But ingekuwa ni si ni watu wazima, unajua, unaweza kama unichapie, form, unaweza kama unichapie ikue hivi na hivi ndo ilifanyika and I didn't mean it for it to be that way, I apologize, na story inaishia hapo. But mi sijui, okay, najua ku apologize and what not, najua ku approach msee nikifeel enyewe nimekukosea, nitakam kwako ni kushow, manze, si feel fiti.
You know, But unacheki umsee yeye kujam na kutongelesha umsee, sometimes it's very justified because you know words can be forgiven but they can never be forgotten. Unaweza sema kitu idunge msee design ingine, like bro, sawa tu tunabonga, lakini wewe nimekuweka segment fulani, ka boundary, exactly.
Kuna inafanyaga unakuwa na ka boundary.
So ego inakuanga very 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 vital. Sana sana wanaume we don't talk about it. That's why this conversation is very important, because wasee wanafaa kuwa wanajua limits zao kupush ego ya msee. Juma chali ego inakuwaga ina hurt vibaya sana. Mimi mdemu wangu anajuanga vizuri sana, wife wangu anajua mimi ukinizushia mbele ya hata mboches, unizushie mbele ya house help, unizushie mbele ya maboys wangu, inakuanga yani inakuwaga imeshukisha ego yangu mbaya.
Inakukill,
Yani mimi inakuwaga imeniua hadi anajua. So ye hutulia, anangoja jo tuende mahali tuko tu wawili. Hata ukitaka nipige bare, lakini usinipashe mbele ya wase. Hey, manzi hiyo kitu unimaliza.
Anakuwaga amekushukisha mbaya.
Bro, words waga na strength ingine noma.
I think all but then it all narrows down to how you control it, eh? Because unaweza kuwa maybe in a relationship jobo unaangalia pia at the end of the day huwezi weka ego like ikuwe pale front line, cause unapata pia hiyo party unaweza kani jobo unaweza lose because of your ego. Ikuwe ni mama ni relationship ingine mmechapata 10 years. Lakini sasa unaweka nini? Sasa kuna matime zingine vile umesema tu forgiveness, yani unasamea hiyo story inaisha, to at least narrow down your ego, because unaangalia pia kitu unaweza lose out of when it comes to nini, your ego and stuff.
Mi saa zingine pia naweza choose kuplay devil's advocate kwa sababu sometimes your ego inakuprotect from so much, inakuprotect from a lot of bullshit, kwa sababu sasa imagine having to go deal with someone mwenye anajua amekukosea, but wewe ndio unaenda kumuapproach asking for forgiveness or asking for your ego to be whatever it is you want to be justified. Unaget? Sometimes tu wacha tu kaende, you know.
I think naweza iphrase under kuset standards kwa life, in the sense of don't let go of your standards ku accommodate someone else. Unaget? Kama unajua una maintain this kind of lifestyle or this kind of deal, maintain that. Usifanye, usishukishe ndo accommodate msee. Na probably pia yeye mahali yuko hayuko considerate of your feelings.
Your
Hayuko considerate of effect ako nayo kwa life yako, so yeye haja change anything about themselves to contribute to your life. Unajua ego utai sana kwa relationship zote na pande ya love. Pande ya love in the sense ego ikiingia inaharibu, kwa sababu ina authentic love inafaa kukuwa love unatakia msee poa. Goal yako ni kucontribute kwa life ya umse, si ku diminish quality ya umse ya life, si kumpasha, si hivo. Kama mko na disagreement, Pataneni, mnaibase behind love na hiyo approach ya najaribu kukujenga, najaribu kukumake better, and at the same time myself, kwa sababu nafurahia ukithrive, utafurahia nikithrive.
Mnakaa chini mnabonga. But
I'll be my best to love you. So for one, lazima pia ukuwe na self love.
Yeah, that's very true. But unacheki madem, hata si madem, kuna wasee tu kwa hii society, social media inakuwaga iliwadanganya design ya ngori. Unaona ego, kukuwa na ego ni poa, na pia hiyo ego inaweza kutuliza kwa maujinga venye umesema. One day nilikuwa na mdem. Umdem alikuwa mdem mwingine mtrue, amebeba hapo hivyo kiwazied.
Yes.
Alikuwa tu na zinaitwa nini, zinaitwa, alikuwa na makwela ama zinaitwa nini?
Hapana,
Makwegda.
Makwegda.
Ulimuita shingati
Alikuwa na shingati kwegda.
Oh, ni kushangati.
Hizo masheng
So si unajua si ni wa group of schools, hatujui hizi vitu.
Si ni watu
They are giving jambazi.
Jambazi vibes.
Si tulikuwa tunaitaga haga, tulikuwa tunaita ngunya, unaona?
Mawetete.
Mawetete. Sheng. Hizi sheng.
Zile enzi za kina Nonini.
Mawezere.
Mawezere. Kwanza mawezere.
Ile ngoma ya mapesa ile. Hizo wezere, wezere.
Sasa, ngojeni kwanza, tulieni. Sasa wewe mshaongelea mawezere ya ex wangu.
Sorry, sorry.
Tulieni. Sasa huyu fulani alikuwaga tu ako sawa nini shwari, lakini alikuwa na tabia moja. Alikuwanga hayuko considerate of my feelings, and then alikuwanga na heart diminish ego yangu design ya ngori sana. Sikuwa na kakitu, nilikuwaga brokers, unaona? Sasa alikuwanga anang'ang'ana, anajibuyia mavitu nini, anasema ni mimi. Anatry tu kustroke hiyo ego, unasikia vizuri, anasema, "Mi nimebuy hii, baby wangu amenibuyia hii." So siku ya bash yake, umdem amekuja, mabeste wake wanado nini, akuja kunionyesha venye mabeste wangu unifanyia hivi nini, anaenda tu kuwa entertain huko nini nini. Kidogo hivi nimeenda kwa balcony, kutokea mama wa kwangu ndo huyo anapigwa nini, apalis na ngwes.
Anapigwa shtik.
Mi nakwambia nimetokea hivi, ako tu juu. Ana dance tu. Unajua mi hakunicheki. Nilitoka na nikaenda mzee, na nikaenda na nikanyamaza. Miaka ngapi? Miaka karibu 4, 5. Tuko ibonga na mdem. Alinikutanga place fulani na do job. "Hi, hey, guy, what did I ever do to you? Kwani ulinyamazianga hivi?" Nikamwambia, "Enye, uko sure tu enye hujui nini ilihappeningi? Uko tu sure?" Akaniambia, "Imagine I don't know." Nikamwambia, "Nikumbuki jo ukipigwa nini? Ukitingiza ukishanga tu makwegda ukiwa ndethe huko mahali fulani, ukumbuki?"
Ati guy ulikasirikanga juu ya hiyo, aki I was so drunk. Imagine. Nikamwambia manze wewe ni hata ni bahati mimi nilipataga tu mde mmoja nikatulia. Juu yenyewe angenipiga tu mangwengwe, ukimwi ningepata. Si ndio?
Huyo anakupea kiugonjwa tu si ukimwi.
Huyo ananipeana tu. Juu hiyo ego iliniokoa hapo.
Angekupatia.
Na tungekuwa tumeshakimbiza mwili, lakini
Lakini ningekuwa juu ya ARV,
mbaya sana.
ningekuwa nimenona kwa shinda.
Ungekuwa umenona.
Ala. Tusiongee. Alafu, si ati ngwengwe si mbaya, si utameza tu madawa kama kawa.
Unaishi fiti. Watu wamesurvive nayo for long.
Watu wamesurvive for long. So mamdenge, they need to be considerate and understand that kuna vitu zingine, it's not all about them. It's not all about, oh, ni do. We have feelings as well. Na sisi kukuwa na feelings, it's very very important for them to understand that hata kama silii, hata kama sishindi nimezusha na kuambia oh nifanyie, nifanyie, get to understand kuna ego yangu iko in play in so many things in our relationship.
Very, very, very.
Yes, usishinde umenitukana, usishindie ati uko na mama. Kwanza ma male friends.
Hizo.
Wewe kwanza demu wako ako na ma male friends kama ngapi?
Manze ka demu yako ako na male friend, you have failed as a man.
Kwa nini?
Ai, aje sasa?
Kwa nini?
Ati best friend, ati oh, huyu tuligrow na yeye nini? Usisikie hiyo bullshit.
Kwa nini wewe huwezi taka demu wako akuwe na ma male friends?
Lakini lakini unafaa kuwa secure enough na trust ina play hapo.
Unajua, at the end of the day wanaume ni wanaume.
Secure buda. Secure Kanairo, ni
Hii ni Nairobi.
Kanairo hii.
Usisahau kwa Nairobi hivi.
Kanairo haiwezi.
So hebu nikuulize.
Kanairo kuna kuwa secure. Watu wanaoshana.
So wewe unasema wewe huwezi taka mama wako akuwe na ma male friends?
Au ndo alikuwa anatuchapia hivyo.
Oh, sawa.
Basically, at the end of the day si ni wanaume. Tunajijua fiti.
We are all after the same thing.
Ona, oh, so tunajua tabia yetu.
Tunajua tabia zetu man.
So unajua ule mwingine anatafuta tu makwela.
Actually inakuwaga ndio na trust manzi yangu, lakini si trust ochali.
Kabisa.
Huo msee mwenye wako na yeye, the people in their lives.
Kwa sababu ochali hajakuja into your life with good intentions, or amekuja na good intentions, lakini intentions zake ni ya
Good intentions gani moja?
Ni ya kuchovya chovya asali.
kukula hii stuff.
Hiyo intention ni huyo boys ako na taste fiti
Ya kule hiyo stuff.
One and only intention.
kama wewe.
Akona taste fiti,
Oh.
Ako na taste fiti, ameona
ndio. Hata mi nikiona mtu akona taste yangu kidogo,
Na
ambako unamwonyesha bro, uko na macho.
tunacheza. Tunaweza cheza, lakini sasa hapo ndio sasa madem pia wakujangi kuunderstand. Kwa sababu sasa sisi hiyo ndio kitu ina bruise ego yetu mbaya sana. Kwa sababu udem ameenda ameleta, okay, hajaleta, ana entertain ama boy.
Oh, yeah. Anamwambia masiri hata Jack show. Hadi mavitu.
Hata sio hivyo, hata sio hivyo, it's the tiniest things.
Hata si hivyo,
Oh.
Unapata wana connect tu. Una get hiyo kitu ina bow. Hiyo kitu ina bow mbaya sana.
Na
Ama ana spill zenu kwake.
oh,
Umse unajua hata akikumita atakudharau mbaya.
Mbaya sana.
alitoa shoulder to lean on.
Una get a shoulder to lean on is a dick to ride on.
Alafu inageukaga inakuwa dick to ride on,
Maze.
Ati shoulder to lean on is a dick to ride on.
bro. Inageukaga inakuwa dick to ride on, bro.
Walai.
Hivyo ndo
We.
Tashangaa.
inakuaga.
Lakini kusema tu kweli, wacha nikushow. Unacheki venye mnasema hivyo sahi. Kuna mademu wengi wenye mnawakatia mbaya. Wako zile za pia nyi mko na mademu. Ma female friends.
Mabeste madem.
Ama una?
Maze ni tofauti. It's not the same.
Ni tofauti aje?
Wako.
Alafu.
Wako, but mi husemaje?
So wewe
Most of my female friends, mi huhakikisha amewajua, right?
na si pia ule anakujua.
Amewajua, na hakikisha at least anajua huyu tumetoana this far. Huyu tumetoana this far. This is the kind of relationship we've had or we have. Unaget? Ndio utaambia udem ni beshte yangu, lakini tulikuwa tunakulanaga nini nini. Ama udem ni best friend yangu, tumejuana since high school nini nini. At least hiyo unaweka things in the open. Ndio at any one point akikuja apate anything suspicious, anajua this shit has been happening for a while, so nimekuwa nikichezwa all this while.
In the open. So, si history.
Lakini sasa pia kuna dem tu amekam, umeenda dunda, mmevibe na the chicks in the table next to you, mmekuwa tu mabeshte, mmeexchange numbers na mmeanza kuvibe.
Umejibamba.
Hata hakuna ati story mob, ni vibe
Kesi.
Strings hapo.
tu, kwa sababu you guys got a vibe.
Na ikakuwa tu iko tu sawa. Sasa hapo pia mi naweza
Unaweza
Bro, mi kitu naweza kushow, kitu naweza kushow, umse akuja kwa life yako kama best, akona intention, inaweza kuwa hidden, inaweza kuwa in plain sight, but atajaribu the very best outshine hadi partner wako.
feel some type of way for her.
Na kama we ni fool fall for that, hapo ndo unaharibu vitu.
But unacheki madem, the moment a guy haja hit, anatryingi sana kumake sure juu ameplease huyu mdem venye inaweza.
Ata impress as much as possible.
Unajua wewe huyu ni mama wa kwako, unaona, you have other responsibilities zenye ziko huko nje to make your relationship better by kuwork, kutafuta do, kumake sure that una watoi maybe wako poa, ama kama mna watoi, but una, like una work, uko na other things. Lakini huu
Ka honeymoon period kameisha.
mniga ako tu hapo kama kupe, anataka tu kumimpress 24/7. Niga ako na duty to impress that pussy, ata impress, a make sure huyu mdem nimemuwin, nimehit. So ku match up na ule mse ama kutry kubishana na ule mse, it's very very hard.
Ni hard, alafu yeye
And then mademu anapenda kusikia vitu poa.
ata mistake hiyo attention kidogo for ni kama ni ndo love ama ndio kama ndio everything.
Unajua the moment mdemu
Na nika attention amepatiwa hiyo period pekee.
Hiyo period, yeah.
Umse akiona haulet up, ata move kwa mse mwingine, ama akiona amelemewa, hiyo attention itaisha. So itakuwa cycle ya how long?
That's true.
Yeah, how long?
How long? So in short, just prioritize your partner.
Also, unajua, yeah, unajua, as long as mi husema, especially in relationships, inakuwaga tu ni compromise manze. Manze, si lazima au hata uchali akikam, we ndio atakuja na everything sweet to say. Atakuja na everything good yenye mi sikupati, una get? So at the end of the day, kama how respect pia partner wako, it will be so easy for you to fall for that. Kwa sababu wewe unaona, mi boy wangu hanipatii hii kitu umse ananipatia,
That's true.
Na mostly
lakini in hindsight hauangalii kitu uchali anakufanyia in that relationship. It doesn't necessarily mean that you're not supposed to be doing these things for her. Unajua, all these sweet things, all these sweet words, unajua unafaa kuwa unajaribu kumimpress all the time, ndio hata akipata mse mwingine ati anakam haoni anything big. However, ukiwa in a relationship, unakuwa, especially kama ni wase mnakaa pamoja, kuna so many things zenye zinafaa kuwa considered, so many factors zenye tu unasema umse uko job, unajaribu kuhustle as much as possible kulipa hao, kumeet needs zenyu wawili, una get?
Kumeet needs zake na kila kitu.
Sometimes itakuwa, najua nitakuwa bashed sana for this, but sometimes inakuwa so difficult kushinda ukimwambiaga, unajua ati kumwambiaga, oh, no, yeah, kupenda lazima umwambie unampenda.
Nakupenda. Oh, yeah.
Otherwise unajua kuna wase wako na hiyo love language ya words of affirmation.
Kiss.
Hiyo ndio love language yao. But saa zingine hauna hiyo time, unaget? Unajaribu tu kupiga hustle zako manze. Unajaribu
Kuna kitu iko at the back of your hand, her head inakukula. Ama
No. But unajua unajaribu ku bring everything she wants to the table, especially when it comes to material things, vitu zenye wase wengine wakikam nazo hazitamuimpress. Kwa sababu especially sorry to stereotype, lakini madem saa zingine ni materialistic.
But si saa zingine like they're built to be materialistic. Wako tu hivyo.
Right.
Hiyo ndio mtu wangu unsubscribe wewe.
Sorry, sorry.
Ah, No,
Ndio maana nimepiga disclaimer.
lakini ni ukweli.
I do not want to be, I do not want to stereotype.
It's actually, it's not really bad. It's not bad being materialistic, unaona?
Si
Sababu hata wewe
Juu hata si vibaya, ni ile tu Pia wewe kuwa tu mjanja, kuwa tu na brains kidogo kujua yenyewe kitu inapatikana ama haiwezi patikana.
vibaya. Ama haiwezi patikana.
Unaona? Hapo kupata tu mde mwenye ana brains kidogo, unajua, babe, we buchill tu kiasi, tutapata hii shughuli. Trust the process. Na pia usiitishe vitu zingine haziwezi, you know. Kuna mamdemu wengine bro, mi naona kuna ma relationship zingine, hiyo tutaongea siku ingine. Unaangalia mdemu kitu anaitisha, youth man, hadi unakaa hivi unajiuliza, are you serious? Mdemu wako anakupenda kweli?
Uliitishwa nini?
Ni nini hiyo alikuitisha?
Mi mama anakuwaga mjanja. Mdemu wangu ndo tunakuanga tunakaa chini, huyo ni sister. Unaona? Anakuwaga ni sister, tunakaa chini tunachapiana, babe unaonaje? Kwanza actually ni miuka mingi na vitu zingine za kifala kununuana, niambia buchill. Enyewe uko sawa kweli? Namwambia cheza chini. Nilikuwa nafikiria tu tununue kirecliner. Naambia ni ya nini? Kwani hizi vitu ukai nini? Ama unadai kukaa kwa hiyo recliner hapo mbele hivi?
Ni mabeshte.
Si ni mabeshte mbaya, si uchill.
Hiyo ni important.
Hiyo ni important sana.
Hiyo ni important sana kwa relationship.
Hiyo ni basis ya kila kitu.
Kama nyinyi ni mabeshte,
Mi humwambiaga hata saa zingine namwambiaga jo, babe, kuna mde mwingine nimeona hapo ako na Douglas, ananiambia, umeiona? Namwambia, ananiambia, unasikia kuigonga? Namwambia hapana.
That's a very healthy relationship.
Hiyo mnapiga banta pamoja
Mnapiga banta pamoja. Inafaa hivyo,
That's a enough.
muhimu.
mnachekeshana, mnaenjoyana, mnaenjoy each other's time.
Lakini unaangalianga exactly.
Ndio msiende kutafuta hizo, msiende kutafuta hizo vitu huku nje.
Tunasengenyana
Juu the minute umeitafuta huku nje alafu uipate, inakuwaga ka addiction, ni kama drug.
bana.
Ukionja hivi utaki, unataka the next fix.
Unataka tu the next fix.
Naona
Una look forward kupatana na huyu msee kwa sababu msee anakupatia hiyo fix.
Mnaongea jo ni kama mna experience. Buda, tuambie nani nini hatujui.
Sorry, check story for another day, sawa?
Hiyo ni story for another day.
Yeah.
But unacheki kitu nimekamkatsika, kitu nimekamkatsika na machali kwanza KOT, Kenyans on Twitter.
Unajua,
Au maboy, kuna maboy, kuna segment tu, kuna mavijana tu fulani.
Cheki, cheki, cheki. Tread carefully, tread carefully.
Hakuna cha kutrend.
Tread carefully.
Kuna mavijana huko wakitoka, wakikataliwa na mdem hivi wanatupa ma receipts online. Sijaelewanga hiyo concept.
unajua ni kama podcast ingine bado nilikuwa nasikiza ile ya kuhumanize breakup.
Ni hiyo story tu ya Bruce ego.
Unaona? Breakup ni kitu unajua mi hata nashindaga nikiambia mama, things that happen to people will keep on happening because people will keep doing what people do. Buda,
Yeah.
Exactly.
juu usilengwe.
Your point ni strong sana. People always do what they always do.
Buda, usilenge ya ufikirie wewe ndo wa kwanza kuachwa.
By the way.
Buda, move on. Unasikia
Move on.
By the way,
mtu sasa rudi kwa soko tena.
lakini kuna majamaa inakuwaga ni ngumu, ame love mdenge, sijui amepewa nini. Anakuwa too stupid.
Hiyo kwanza mimi naijua fiti sana. Hiyo design ya kupenda msee mpaka unajisahau.
Ulijisahau nini?
Walai billahi mimi nilijisahau tu mtu wangu. Mimi niliachana huo dem, hata boys wangu anaweza kuambia. Nilikuwa nakumbuka tu dem anakulaga. Na chakula inaisha taste. Naweza kupiga maji hivi nakumbuka huyo dem hata mahali hapo anapiga maji leo.
Buda, best yangu hapa alipigwa character development.
Mpaka ukapona.
Hata before tujue kutumia hiyo jina character development.
Alilearn the hard way.
Walai.
Huyo msee alinyoroshwa mbaya.
Huo mdenge alimfanyia ile kitu.
Alimfanya ile kitu na ali affect life ya huyu msee sana.
Juu kuna hiyo mapenzi ya kijinga.
Huyu msee amechange so much.
Huo mdenge anaitwa nani mpashe sahi?
No, but amechange for the better.
Oh,
Kwa sababu
At the end of the day una
una learn.
ule mse alikuwa before, after her, after her.
learn.
It's, ama ni before.
Okay, mi naweza sema huyu msee has always been good.
The guy.
Umdem after whatever they went through, umse akakuwa na kabitterness fulani. But at the end of the day alikam ku outgrow hiyo bitterness na akalearn in a way akakuwa better person.
Akakuwa better person.
Sasa ikambuild yeye, akakuwa anajitambua.
Yeah.
Ikabuild confidence yake. Na hiyo ndio kitu tunafaa ku aim.
Oh, yeah.
Si ego, si kujifeel wewe ni important kushinda wase wengine. Kujitambua ile design ukiwalk in place ama ukifanya kitu unajitrust.
Bazoo.
Buda, mi gangster lean kwa Vitz ni kujitambua, si ati nini ama nini, kujitambua.
By the way, haiangushagi gangster points.
Ati ai mi mpaka nishaipita mahali nikasikia madam paka hapa, anaona ni boys na mi hata sina noma ati unaniita nini. Ai zi, mi niko pale, parking hapa iko, mi ndio gangster lane kwa Vitz imenibamba.
Mi naweza chachisha.
Zi, mi najitambua, mi niko comfortable in my skin.
Naweza, kweli.
So hivyo ndo namaanisha.
But unacheki pia kuna venye chali anaweza ongea kitu mzee, ati madam paka hapa, Rada, huoni ni baba lai.
Lakini itakumess kama ujitambui.
Bazenga. By the That's true.
Usieke akili yako ufai kuna spaces kwa brain, kuna vitu ufai kufeed kwa brain yako. So ukihold on to that, unailimit na kitu ya kufikiria biz ama kitu ingine.
By the way, yeah, true.
Sasa hold hiyo ama ndafikiria biz.
But all in all, we tumeunderstand that ego ina come in two different ways, sindio? Where inaweza kuwa poa, inaweza kuwa mbaya, depending na venye wewe una take your relationship. Relationship inafaa ikuwe individual effort for kila msee. Ifai kutoka tu side moja. Ni mimi tu na invest in emotion, ni mimi na invest financially, inafaa ikuwe sisi wote. And it's not about competition, it's about coexisting.
Yeah, not at all.
We're supposed to be together, we're supposed to love each other, we're supposed to respect each other, and then kila kitu itakam to through. Una understand my ego, una understand my flaws, una understand my best moments. You know how to read moods. It's very important.
And you the same for your partner.
And me the same. Yeah, that's very true. Yeah.
Kubalance each other out.
Yeah. Tunasemaje?
Mi nafikiria tumecover everything we can.
Man.
And as we always tell people, ni stories zetu, experiences zetu, vitu tumepitia. So mnaweza tuambia nyinyi mna understand on what level, and please tell us from your own views. Na tuta appreciate sana, because hii channel yetu inakwaga kugrow, kulearn na kuongea everything we can freely. So karibuni.
Yeah. Mi kitu ya mwisho naweza sema ni manze, let's try as much as possible ku live our truths. Usiishi maisha ya kujaribu kuimpress wase.
True, true.
Ukijaribu kuishi maisha kama hiyo, at the end of the day wewe ndio unajiumiza. Utaenda up kujaribu kuanza kufikia mtu hayuko level yako, mtu hayuko, ama mtu labda wewe
Haufiki.
hauwezi fika. Unaget? So jaribu kuishi well in your means.
Within your means.
Within your means tu. Usijiue.
True.
Kuna kitu nimetoka kusoma tu hapa sahi, acha niwasomee as my parting shot.
Na kwani jua imeshuka ni?
Labda.
So, consciously reject adulthood turning you into a sad person, because the problems do not stop. You cannot be sad forever. You cannot wait until life is hard anymore. You cannot wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy. It will be too late. So jaribu kuishi, jaribu kukua happy now. In whatever situations that you are in. Jaribu kutafuta happiness tu.
True,
Na manze kila kitu itakuwa true. Na utaweza tu kuhandle situations as they come.
Hapo sawa.
I think we may wrap up in a very nice way. Yeah, so sina parting shot.
Unapata tu party. Sawa.
Hiyo Hiyo mjamaa ni true, ni true sana.
Mpe parting shot. Huyo mjamaa imesum up kila kitu.
Ni life does not wait for you.
Sana, safi.
Hata kama uko sad aje, nafaa move on na life.
Subscribe, like, comment.
Tafadhalini bana.
Kabisa.
Tumebambika sana.
100 subs si kidogo, tunawa appreciate maze.
Yes, bana, wafike
Shukran sana.
On to the next, on to the next.
tao, wafike tao. On to the next. Cool.